Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua.
Inaelekea kuna personal interest za watu kuhusu hayo magari, kwa sababu haiwezekani magari yakae miaka 4 miaka 5 hayauzwi, na kila TPA watapoamua kwenda kufuatilia ili kuuza, unakuta kuna mtu mmoja anasimama anasema hakuna, hakuna. Sasa hii hakuna hakuna sisi imeshatutia wasiwasi.
Tunataka mahindi yale kwanza yatoke ili pale kwenye maghala yetu pabaki wazi, tuweke vitu vingine.
Tufanye kazi nyingine.
Lakini TRA mpate fedha yenu na mfuko wa serikali upate fedha yake, watu wa bandari wapate fedha yao.
Ndio. Amina.
Tunajua yote inaingia kwenye mfuko mkuu, lakini mgao huo kila mmoja aingize kwenye takwimu ili serikali ipate fedha yake.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ndio maelekezo yangu ya msingi.
Sawa mheshimiwa.
Bwana Joe, ni moja kati ya watu ambao wameishi Dar es Salaam na naamini kwamba ni moja kati ya watu ambao wameishi karibu na bandari, eh?
Ndio.
Na kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikifanyika pale bandarini. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika ni pamoja na minada ya vitu mbalimbali, eh? Nimeona jana kuna waraka wa ndani kwenda kwa watumishi wote kutoka kwa kamishna mkuu. Umeona ilikuwa tarehe 6 Februari. Mabadiliko ya safu ya uongozi ndani ya idara ya forodha na ushuru wa bidhaa. Umeona bwana?
Umeeleza nini?
Yaani kubadilisha safu ya nani ya uongozi. Umeona ni moja kati ya nyaraka ambayo nimeona ikitembea, lakini kwa sababu imeshatembea sio vibaya tukapita nayo alafu tukazungumza kuhusiana na hilo, eh.
Yeah, okay.
Kwamba kufuatia mtumishi mwenzetu Bwana Usaje Bernard Asubisie kupumzishwa kutoka kwenye majukumu aliyokuwa nayo hadi itakavyoelekezwa vinginevyo, na kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 39 ya kanuni za utumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania za mwaka 2009, sambamba na maamuzi mahususi ya kikao cha bodi ya wakurugenzi Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambayo kilifanyika tarehe 15 Februari. Kwa hivyo basi, kwa waraka huu tunajulisha kwamba kwa sasa Bwana Godfrey Omar Kitundu ambaye ni naibu kamishna wa forodha, uwezeshaji biashara na taratibu za forodha, ndiye ameteuliwa na kuidhinishwa na bodi kuwa kaimu kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa. Kwa msingi huu, kuanzia tarehe ya waraka, mawasiliano yote rasmi iwe ni ya kimanagement au utendaji kazi kwa kila siku ndani ya idara ya forodha na ushuru wa bidhaa ama yatelekezwa au kutokea kwake. Yani wamebadilisha ile ule uongozi wa pale ndani katika upande wa nani, umeona, eh?
Ndio.
Sasa ukijaribu kuangalia moja kati ya eneo nyeti ambalo linapaswa kuangaliwa kwa macho yote ni eneo la bandari, eh? Mtakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishawahi kufika katika bandari ya Dar es Salaam na kuweza kuzungumza, na moja kati ya kauli alizungumza ni pamoja na kauli hapo. Tusikilize, afu nitakuja nikwambie ni kwa sababu gani nimeweza kukuletea hii kauli.
Ripoti litakapokuja ya yale magari ya ovyo yale ambayo ni ya wizi, na mimi nafahamu mpaka hata mletaji nafahamu na alichokuwa nataka kufanya, I have all the information, ila nataka mzilete ninyi information ili nijue kama tunaenda direction moja au wengine wana direction nyingine. Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka iishi. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure, badala ya kukaa. Lakini
Haya, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna moja kati ya kauli hapa ambayo nataka uisikie vizuri kabisa.
yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka iishi. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure, badala ya kukaa. Lakini
Yes. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ulivyomsikia kauli yake kwamba kwenye bandari kumekuwa na magari yanakaa muda mrefu sana na yanakaa muda mrefu, lakini pia Hayauziki, yani hawauzi. Umeona? Sasa yakikaa muda mrefu tunaamini kwamba thamani pia inapungua.
Inapungua.
Umeona? Sasa kama magari yako bandarini, kwa nini yasiuzwe? Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini ifanyike mnada wa vyuma chakavu ili hali kuna magari pale bandarini?
Kuna magari.
Umeona? Kwa nini magari yasiuzwe ili basi yasikae muda mrefu yakaharibika? Lakini pia kuna minada mbalimbali ambayo ilikuwa ikipigwa pale, na utakumbuka pia waziri mkuu nakumbuka aliwahi kuzuia mnada wa nafaka, ilikuwa nakumbuka ni mahindi ambayo ilikuwa yapigwe mnada pale. Umeona? Kwa sababu akasema kwamba mnauza bei chini kuliko bei ya soko, akazuia pale.
Imejitokeza bei kuwa ndogo tena kuliko hata matarajio, kuliko hata vile ambavyo itakuwa iuzwe mwanzo kupitia mnada wa kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tumeuza bilioni 1.8 sawa na shilingi 340 kwa kilo, bei ambayo iko chini kuliko ya soko.
Mm. Ndio.
Kwenye soko leo mahindi yanapatikana kuanzia shilingi 800 na kuendelea.
Mm.
Haya hayafai tu kuliwa na binadamu, lakini yanatumika pia kwa wanyama.
Mm.
Na kwa kutumika kwa wanyama, kama asingeyapata mahindi haya angelazimika kununua yale kwa shilingi 800 ili akalishe mifugo.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Sasa unapomuuzia shilingi 340, pamoja na kwamba amekaa kwenye ghala kwa muda mrefu, lakini watu wa kemia wameshapima kwamba inafaa kwa wanyama, bado tungeweza kuuza hapa katikati 400, 500 na kuendelea.
Ndio. Mm.
Sasa tunaliona hili kuwa ni tatizo, na tatizo jingine ni lile la muda wa mnada.
Ndio mheshimiwa Waziri Mkuu. Mm.
Zabuni imefunguliwa saa 8, imefungwa saa 5 usiku. Muda ni mfupi sana, na kwa hiyo hautoshi kuwafanya watu wote kuleta zabuni zao. Kwanza lazima iwe public kwamba mnada utaanza saa fulani na utaisha saa fulani, ili wale wote wajitume kwenda kubidi kwa muda huo. Sasa hili sijui kama lilikuwa chini ya forodha na kama lilikuwa kwa ajili ya nani, ilikuwa chini ya TEHAMA. Hapa naona kuna shida kidogo kwa sababu ya muda. Kuna watu wengi wameachwa nje, kwa sababu wakati wa mnada wa awali tulishajipata kundi la watu wasiopungua 7 au 8, lakini hapa juzi sio hakika mmewapata wangapi, lakini bei ni ndogo na aliyepata ni mmoja.
Mm. Sawa. Mm. Ndio mheshimiwa.
Sasa hili bado linatuletea shida kidogo.
Lakini kitu ambacho wengi wanazungumza ni kwamba kumekuwa na mkanganyiko kati ya TPA pamoja na TRA, kwamba kuvutana na kesi kwamba inapelekea magari, vitu mbalimbali vinakaa muda mrefu mpaka inapoteza ile thamani. Mathalan,
Subiri. Ulivyosema TPA unamaanisha nini?
ni bandari yenyewe,
Mamlaka bandari?
mamlaka ya bandari.
Umesema kumekuwa na mkanganyiko kati ya TPA na mamlaka ya bandari.
Kwamba nani muhusika wa kuuza zile mali katika bandari? Umeona, ni TPA wenyewe au TRA ndio wanaenda kuuza ile nani?
Okay.
Umeona, kumekuwa na mvutano. Utakumbuka pia tuliwahi kuzungumza na moja kati ya madalali ambao ni wenye kufanya minada pale. Umeona, akalalamika akasema bwana, kuna mkanganyiko kati ya TPA pamoja na TRA wenyewe.
Ndio.
Mnada wa TPA sasa hivi kwa upande wa magari una kitu kama mushkeli kidogo ndani yake, kwa sababu unajua TPA wanauza magari ambayo yameshalipiwa kodi, ambayo yanadaiwa storage, lakini inapofanywa utaratibu ya kutaka kuyauza inaelekea kuna personal interest za watu kuhusu hayo magari, kwa sababu haiwezekani magari yakae miaka 4, miaka 5 hayauzwi, na kila TPA watapoamua kwenda kufuatilia ili kuuza, unakuta kuna mtu mmoja anasimama anasema hakuna, hakuna. Sasa hii hakuna hakuna, sisi imeshatutia wasiwasi kwa kwamba ni among wa wale ambao hupenda kununua vitu vya serikali kwa bei rahisi ili waviuze kwa bei ya juu, kwa sababu haiwezekani kuwe na magari zaidi ya 80 yakae tu zaidi ya miaka na miaka hayauzwi, na ukiuliza kigezo kikubwa unaambiwa kuna mtu fulani anazuia, kuna mtu fulani anazuia. Sisi kama Makas, sisi ni madalali wa TPA, tunauza vitu vya njia nyingi kwa njia mnada. Tumeiomba tu serikali, inapoteza pesa mingi sana kwa hali hii, na unajua vitengo kama bandari, vitengo kama TRA visipokuwa na macho makini ya serikali, upotezaji au uvujaji wa hela serikali ni mkubwa sana sana sana, kwa sababu vitu vinavyokuja pale ni vitu vyenye thamani na watu walishazoea mazingira ya kuvifanya wanunue kwa bei rahisi ili waweze kuuza.
Sasa kitu ambacho nakizungumzia ni kwamba unakuta kwamba kuna magari ambayo yanakaa pale, lakini muda unakuja kuuzwa yale magari inakuwa tayari yameshakwisha kuwa chakavu.
Yes. Ndio.
Umeshaona?
Yaani kwa maana kwamba kwa mantiki nyingine Gari kwa mfano linaweza likawa limeingia bandari likiwa na thamani fulani, lakini mpaka kuja kuuzwa thamani inakuwa imeporomoka kwa sababu either limekaa muda mrefu kiasi kwamba yale magari yameshatoka kwenye trending, unajua zile, lakini pia kikaa muda mrefu linachakalia pale bandari, jua, mvua na kila kitu, so huwezi kuliuza kwenye thamani ile ile au thamani karibia sawa na ile ambayo imetumika kuagizia.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku hata wakati wa kuuza zinakuwa zinauzwa kwa bei hasara.
Yeah, kabisa.
Ni sawa kabisa.
Kwamba yani kwamba mtu anafikia tu kwamba tuuze tu ili kutoa, yani kama ile tupunguze jam katika eneo hili.
Tupunguze jamu hapo.
Lakini mimi naamini ya kwamba kama wangekuwa wanazingatia muda, nadhani kwamba ingeingiza pato katika serikali yetu.
Lakini mimi ninachokifahamu, sijui kama ninachokifahamu ni sahihi, kwa sababu wakati mwingine sisi tunakuwa kwa kusikia. Kuna baadhi ya maeneo hajafika, lakini huwa tunasikia story ya maeneo hayo.
Yes.
Mtu akiagiza gari, the more inavyokaa bandari, kuna chaji ambayo anakuwa anachajiwa.
Yeah.
Kwa mfano ikiingia gari leo inakuwa na siku sijui ngapi za kukaa for free. Nafikiri sijui mbili sijui ngapi, sijaelewa vizuri.
Kabla wewe kuja kuichukua.
Kabla ya kuenda kuichukua.
Yes.
Nafikiri baada ya ile muda wa kupita unaanza kulipia kadri siku inavyokaa. Na kuna baadhi ya watu waliwahi kupoteza magari yao zamani. Waliwahi kupoteza magari yao pale bandari nyuma ya hizo conditions. Yaani kwamba amenunua mwenyewe, imefika mpaka mjini kwenye uzungushwaji wa kuitoa. Na zamani pia bandari kulikuwa na huo mchezo kwamba watu wanaozungusha ili kusudi lazima utoe hongo ili ufanyiwe utaratibu wa gari kutoka mapema kabla mambo hayajakuwa nini.
Kulikuwa mchezo, yes. Kipindi cha nyuma hicho. Yeah, sana. Yeah.
Nafikiri usha kuzisikia hizo story.
Yeah, sana sana.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba watu walikuwa wanakula sana hongo, na ndio maana watu bandari walikuwa na hela.
Sana.
Kulikuwa na TRA, kulikuwa na TRA, TRA hawakuwa na hela.
We. Anafanya kazi bandari. We. Hey. Tumshukuru Magufuli.
Huo ndio uchawi, una mnyama wa wenzio.
Tuko katika uwiano, umeona? Uwiano. Kwa hiyo kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mfano yale madudu ambayo yalikuwa yakifanyika pale bandarini sasa hivi hakuna.
Huo ndio uchawi sasa. Ni kweli.
Umeona, sasa hivi hakuna.
Ni kweli.
Yaani
Yaani unajua kuna namna watu walikuwa wanatamani kuagiza magari kwa sababu wanakuwa na guarantee kwamba gari ukiagiza na kwa ni jipya. Unajua gari zinazonunua kwenye mikono ya watu nao pia ni kubahatisha. Kwa sababu mtu anayeuza gari yake yeye ndo ana siri kwa nini anauza gari yake.
Yeah, kabisa.
Either ina ugomvi, ina mikosi, kashaifanyia mambo, watu wana mambo mengi.
Yeah, sure.
Sasa ukinunua gari mpya kidogo unakuwa na guarantee. Na watu walikuwa wanatamani kununua magari mapya, lakini zamani kwa ule mchezo wa kuzungushwa bandari wengi walikuwa wanaogopa pale.
Yeah.
Umeelewa?
Sasa kitendo cha kuacha yale magari kwa muda mrefu au vifaa mbalimbali ambao unajua kabisa kwamba tukiuza kwa muda huu vitakuwa na thamani, mimi nadhani inakuwa sio salama sana. Ni vyema kwamba ikauzwa kwa muda kabla havijawa chakavu, umeona?
Ni sawa kabisa.
Yaani kwa sababu kuna minada pia inafanyikaga pale ya vyuma chakavu, umeona? Sasa isifikie tu kwamba gari likauzwa kama scraper, ili hali gari limetoka nje limekuja. Kwa sababu magari yote yanapitia bandarini pale sio magari ambayo ni mabovu, ni magari ambayo ni mazima, umeona?
Yeah.
Usifikie tu kwamba likikaa muda mrefu pale lazima litaharibika, umeona?
Yes.
Si tu kupitwa na wakati kwamba hii sio brand ya sasa hivi, lakini pia uchakavu. Kumbuka kwamba pale kuna maji ya chumvi. Mvua inanyesha, jua linachoma. Ndio maana kuja mtu anakuta bodi limesha chakaa kabisa. Kiasi kwamba unakuta
Na sijajua kwa ulinzi wa sasa hivi ukoje. Na zamani pia ukizungumza hivyo pia gari zinachakaa, sio kwa sababu pia ya kuloana na nini, the more zinakaa. Hata watumishi wa bandari zamani walikuwa wanafungua fungua vitu na kushangaa redio imefunguliwa, taa imefunguliwa, tairi unakuta umebadilishiwa, sio zile gari tairi ambazo umeagiza na gari yako.
Unakuta kama redio imefunguliwa, side mirror,
Yaani mradi tulikuwa una vurugu vurugu hapa na pale.
So unakuta mimi na gari yangu kama ile mwanangu, lakini tairi zimeisha. Umeona? Kwa hiyo ni vyema pia tukatoa ushauri kwa serikali yetu ambao ni sikivu, kwamba panapo uwezekano basi hii minada ifanyike mapema. Yaani isiachwe mpaka vile vitu vikaenda vikaharibika. Kwa mfano kama ule mnada ambao ulikuwa ufanyike nafaka kule, zile nafaka zimeharibikia kule bandarini, umeona? Na wengi wakalalamika kuhusiana na zile nafaka kuharibika kule. Na sasa hivi huwezi tena. Yaani kwamba unajua kuna uharibifu ambao uharibikaji unafanyika, hata mnyama huwezi kumpa tena, sio binadamu, hata mnyama huwezi kumpa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tafuta msemaji wa bandari tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hiki ili atufahamishe kwa undani kabisa kwamba nini ambacho kinaendelea katika bandari na labda kuhusiana na swala la kupiga minada wamefikia wapi na vitu kama hivyo.